Sisi tulijaribu kuchimba chimba mambo mengi haya pamoja, lakini tukafika mahali tukasema lazima awepo mpiga filimbi wa Hamerini, wale mliosoma enzi hizo. Kwa nini? Kwa sababu tuna kundi la watoto wetu, vijana wetu ambao wamekuta mambo yako kwenye level fulani, wakati mwingine hawajui kumbe tumefika hapa, tumetoka kumbe safari ndefu. Kwa hiyo katika tathmini tuliyokuwa tumefanya pale, tukasema iko haja ya kupata watu ambao wapate nafasi, kazi yao ni kuimba tu, tumetoka wapi, tuko hapa, nani ametusaidia tukafika hapa, misingi iliyotuongoza mpaka hapa ni ipi, ili vijana wa leo na wenyewe wanasema oh, kumbe tunajua sasa kwa nini taifa hili liko kama lilivyo. Ndio maana tukasema haligongani na mataasisi mengine, hapana. Na ndio maana tulitaka kwamba tuwe na taasisi ambayo iko mikoani mpaka wilayani, na lengo na kazi kubwa itakuwa kwa kweli kutafuta tu nani pale mkoani ana uwezo wa kueleza Mwalimu na uzalendo, Mwalimu na sera za nchi za nje, Mwalimu na viwanda, Mwalimu na uadilifu, Mwalimu na hiki. Mnasema okay, ninyi mnakwenda kanda ya Ziwa, hebu nendeni mkatusaidie kukutana kwenye kongamano moja hivi, mueleze kwa nini nchi hii bado tunalazimika kuyafikiria mambo ambayo Mwalimu aliyaacha. Watu wazima inawezekana isiwe somo tamu, maana wengi wanalijua, wengine wameishi nalo na kadhalika, lakini kwa vijana wengi na hakika kabisa itakuwa ni jambo zuri. Na tulipokuwa tunafikiria hili, tulifikiria vile vile kwamba hatutaifanya hii kazi peke yetu. Tunajua chama kitakuwa na roli yake kwenye mambo baadhi tunayofanya, lakini kule kupeleka hamasa juu ya mambo matukufu ambayo yalifanywa na Baba Taifa, lazima kwa kweli tuyatengeneze utaratibu ambao itakuwa ni jukumu la jumla ndani ya taasisi, lakini taasisi itaunganika na taasisi nyingine vile vile, ili tunapofanya tunaunganika pamoja. Tunataka tujenge kumbukumbu kubwa. Tunataka tujenge kumbukumbu kubwa. Maana wakati mwingine mtu akisikia tu mwalimu mwalimu, lakini huyu baba kiboko bwana. Sisi wengine tulibahatika bahatika pamoja na udogo wetu, lakini tukapata bahati na sisi tukachomekwa pale kwa ofisi yake. Ni vijana tu. Kwa nimekaa na babu yule miaka 7. Si haba. Si haba. Na huwa najiona kama katoto kaliko barikiwa kakajaliwa jaliwa. Maana ukikaa karibu na ua la namna ile utanukia waridi zaidi, unaona. Lakini ukiwa naye pale ndio unaona what it means kuwa na kiongozi wa aina hiyo. Wengi mkiona mwalimu kwa mnamuona kama baba mkali, huyu anaonekana mkali, lakini alikuwa na sense of humor ya ajabu sana. Na vitu vingine vidogo vidogo, lakini baadaye ndio nilikuja nikaona ala, kumbe muhimu. Ukienda ziara wakati ule wapi sijui, mkifika kwenye chakula utaitwa naambia askari wameshakula, madereva wamekula. Mzee kula sasa, madereva wanakuhusu nini huku? Lakini kwake ilikuwa ni jambo ambalo anajua kabisa role ya dereva, role ya huyu askari ni kubwa sana. Kwa mnataka kula sasa, mnataka kula, hamjaulizana kama wamekula? Hapana. Ilibidi mpaka tukatafuta kwa utaratibu ujanja ujanja hivi. Mkifika tu madereva na mashushushu wote mwende mkale huko kimya kimya haraka. Nadhani alichokuwa nakiona ni ile tu kwamba hao wakubwa hao wanaweza nikivuta kiti tu imemaliza kula ndio kwa heri tunaondoka. Lakini unamuona alikuwa anajali sana watu kwa hali zao. Mwalimu na ibada kanisani humtoi pale hata ingekuwaje. Ndio maana wakati mwingine wanasema sasa kama babu yule alikuwa anakwenda, wewe nani ambaye huendi na wewe Mavunde? Wewe nani? Lakini alikuwa anafundisha kitu fulani. Kuwa rais haikufanyi wewe kuwa mkubwa kuliko Mungu wako. Kwa hiyo timiza wajibu wako kama rais, lakini kumbuka kutimiza wajibu mkubwa zaidi wa wewe na Mungu wako. That was Kambarage. Mwalimu ana nafasi ya kipekee sana Katika taifa letu la Tanzania, na ana mambo mengi sana ambayo ni lazima tuone namna tutakavyoyaendeleza, kuyasimamia, lakini hasa kuyarithisha kwa vizazi vingine.
Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, imeanzishwa na kusajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Taasisi hii imeanzishwa kwa madhumuni makubwa ya kuwapa Watanzania wote nafasi na haki sawa, kumwenzi baba wa taifa kwa mambo mengi mazuri na mema aliyoyafanya kwa taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunakumbuka Mwalimu Nyerere akiwa rais wa kwanza wa taifa letu, na baada ya kustaafu alituhimiza kulinda amani ya nchi yetu, umoja na mshikamano wa kitaifa, kudumisha muungano wetu, kupiga vita rushwa na dhuluma zote, kupambana na maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kwa kuipa nchi yetu heshima ya kuwa mstari wa mbele katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na hatimaye zikaweza kujipatia uhuru. Naomba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyokuwa ameifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwalimu Nyerere kwa kutaka usawa kati yetu alileta na alianzisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea ili Watanzania tupate heshima sawa na tushiriki wote katika kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine mengi aliyofanya baba wa taifa, sisi watu wa Dodoma na taifa kwa ujumla hatutasahau fikra zake za kuhamishia shughuli za serikali hapa makao makuu Dodoma. Kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya Mwalimu Nyerere, fikra za kuanzisha taasisi zikaja, na kwamba taasisi hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ipo ngazi ya taifa, mikoa na wilaya, na baadaye itashuka kwenye kata hadi mitaa na vitongoji. Sasa madhumuni makubwa ya mkutano wetu wa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uzinduzi wa taasisi hii ngazi ya mkoa na wilaya, kuzindua usajili au upatikanaji wa wanachama ambao tumekwisha uanza, na hakika katika hotuba yako utatupa nguvu na mbinu zaidi, pamoja na kuzindua kamati ya maandalizi ya sherehe ya miaka 100 ya Mwalimu Nyerere hapa makao makuu Dodoma.
Vijana wetu wa sasa ambao wanazaliwa sasa hivi na waliokuwepo sasa hivi, wengi wao hawajaelewa maudhui ya taifa letu kuhusu uzalendo. Kwa hiyo ukiwapitisha kwenye taasisi hii, ndio maana taasisi hii imejikita pia katika masuala ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya vyuo, halikadhalika na mashirika mbalimbali binafsi. Lakini taasisi hii inasajili pia wanachama kutoka kwenye taasisi zingine zote. Yaani unaweza ukawa na taasisi yako lakini ukawa mwanachama wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taasisi hii haijishughulishi hasa katika masuala ya kuleta siasa, bali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa maana hiyo, niwaombe sana Watanzania wenzangu tuliopo hapa, tuhamasishe Watanzania wengine waliopo sehemu mbalimbali kuhakikisha wanajiunga na taasisi hii. Kujiunga na taasisi hii ni shilingi 5,000. Unapata kadi yako na unapata katiba. Lakini kwa kuwa mikoa tayari imeshaunganisha Watanzania kuwa na uongozi, kwa hiyo mnadili moja kwa moja na uongozi ngazi za mikoa.